Maria Mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu.
Aha, kwa hiyo Mungu yuko na mama eh?
Yunaye.
Nauliza, umesema mama Maria Mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu yuko na mama eh?
Ako naye.
Kwa hivi Mariamu ndiye amemzaa Yesu, sawa?
Ndivyo,
Ambao Yesu ndio Mungu mwenyewe, si ndio? Mungu wako lakini sio wangu mimi, wako, si ndio?
ndivyo, ndivyo,
Kwa hiyo Mungu wako yuko kwa tumbo, sawa?
ndivyo.
Mariamu aliabudu Mungu.
Alimwabudu
Aha, wakati Mungu wako yuko kwenye tumbo, Mariamu aliabudu nani?
Mungu,
Yupi Mungu yupi na yuko kwa tumbo?
alimwabudu hivyo. Sala.
Sawa sawa kabisa. Mimi kwa jina naitwa Abu. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Augustine Wandera Sabwami.
Eh?
Augustine Wandera.
Augustine.
Yes bro.
Sawa kabisa. Augustine ndio jina lako, si ndio?
Jina langu la Kristo la ubatizo.
Mimi dini yangu Muislamu, na wewe?
Mimi Mkristo Mkatoliki.
Mkristo Mkatoliki.
Ndivyo.
Unaujua Ukatoliki lakini ama
Na ufahamu vyote nishapata.
sala ya Maria unaijua?
Salamu Maria na Rosari najua zote.
Ehe. Nakuuliza salamu ile sala ya Maria unaijua?
Najua Salamu Maria na najua Rosari, yote ni sala ya Bikira Maria.
Ehe. Sijakuuliza Rozari, nakuuliza sala ya Maria unaijua?
Mariamu,
Sijakuuliza Mariamu, nimekuuliza sala ya Maria unaijua? Ile watu wanasali katika ile sala, kuna sala fulani ambayo watu wanaomba ndani ya kanisa ya Romani, ya Waroma. Je, wewe unaijua sala ile, ndiyo ama hapana?
Maria naijua hivyo.
Unaijua? Hebu nihesabie.
Nikwambie ngapi?
Salamu Maria, umejaa neema na kweli.
Umejaa nao mimi pamoja nao, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa.
Ehe. Mbona ina matatizo hiyo?
Mbona mimi nikishika inaongea vizuri, yeye akishika iseme.
Hebu chukua. Unajua hii kidogo imeingia ugonjwa hii.
Haya, tumpe hii.
Hii microphone kidogo imeingia ugonjwa. Sasa ukiitingisha tingisha tu tayari inaanza kukataa kufanya.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Kaka, ehe. Umejaa neema na ehe. Ehe.
Maria Mtakatifu, mwana wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Wa, ma, e, s, e,
Amina.
Amen. Sawa. Mama wa nani?
Umesikia ama nirudie tena?
Hebu rudia. Kisha nikikwambia tulia unatulia hapo hapo. Hebu ielezee kwanza nisikie vizuri.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ehe. Ehe. Ke wote. Endelea. Zao wa tumbo lako. Ehe. Maria Mtakatifu mama wa nani?
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Subiri hapo hapo. Maria Mtakatifu mama wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu yuko na mama, ndiyo? Kaka, hebu mtafutieni kiti huyu. Huyu ndio mzuri sana. Wewe ukijisikia kuongea hapa nafasi iko ya kuzungumza. Unakaa unazungumza hata usiwe na hofu wala hamna tabu hapa. Haya. Ukitaka kuzungumza njoo upewe kiti. Kaka, Maria Mtakatifu mama wa nani?
Naomba wa Mungu
Aha, kwa hiyo Mungu yuko na mama eh?
yunaye,
Nauliza, umesema mama Maria Mtakatifu mama wa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo Mungu yuko na mama eh?
ako naye.
Ah, mama yake Mungu anaitwaje?
Maria.
Kwa hiyo msiba. Kwa hiyo alafu nyanya yake sasa.
Nyanya wajua wewe, lakini najua mama wa Mungu kulingana na hilo sala na kulingana na imani ya Kikatoliki na kulingana na hilo sala,
Ndugu yangu. Aha. Kwa hiyo kulingana na imani yako, sawa?
ndivyo
Hebu tulia pale nyuma kidogo. Sawa? Mungu yuko na wazazi.
ako naye,
Mungu yuko na wazazi eh?
ako naye
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Mpe huyo 17:3 Yohana.
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Naam, ndiyo. Wa mpe maiki. Anayesema Mungu ni wa pekee nani?
Yesu Kristo
Yesu anasema Mungu ni wa,
wa pekee
maana yake ni ngapi?
moja,
Ana mzazi hapo?
hana mzazi pale, hana mtoto pale,
Ana mtoto? Kwa hiyo yuko peke yake, sawa?
ndivyo.
Safi. Na wewe umedanganya hapa, umesema Mungu yuko na nini?
Ana mama,
Ana mama kweli? Ana wazazi. Umesema Mungu yuko na wazazi, ndio?
ana mama, ana baba
Wewe ndio umesema, lakini Yesu anasema Mungu ni wa.
wa pekee
Kati ya wewe na Yesu tufuate nani?
wote wote,
Wewe ni kufuata wewe na unamdanganya, naona kweupe mchana.
sababu akili za Mwenyezi Mungu hazilingani na
Sio akili za Mwenyezi Mungu. Mpe huyo 11:29. Wewe vipi? 11:29 Mathayo.
11:29 kitabu cha Mathayo.
Wewe unaonyesha wewe bado Biblia hujaanza kusoma. Anza kusoma kuanzia leo ndugu yangu.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Mpe anayesema tujifundishe kwake nani huyo?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu Kristo
Lakini sio kwa nani?
wajua wewe
Sio kwako. Wewe vipi? Wewe si Yesu. Yesu anasema tujifundishe kwake, sio kwako wewe. Wewe tukifuata kwako utatupoteza, lakini tukifuata Yesu tutanyoroka. Kweli urongo?
na kujibu kulingana na maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo anaandika Biblia,
Kwani Mungu amesema?
maandiko yangu.
Subiri kwanza. Mungu anasema tumfuate Yesu ama tukufuate wewe?
Mwenyezi Mungu ndio Yesu. Mwenyezi Mungu ndio Yesu.
Kwa hiyo Mungu ndio Yesu mwenyewe sasa.
Ndivyo
Hebu rudia pale 17:3. Surudia hapo.
Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Mpe kidogo, usisome hiyo. Watu kuna mahali kidogo nataka kurekebisha. Kaka, umesema Yesu ndio nani?
Mwenyezi Mungu
Ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe huyo.
ndivyo
Haya, nipigie Ayatul Kursi yake. Ayatul Kursi unaijua?
3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
3:16. Mpe kwanza. Mungu aliupenda nini?
ulimwengu
Na huyo Mungu unasema nani?
Yesu.
Aha, mpatie aendelee. Endelea mwalimu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu. Kaka anasema huyo ndio Yesu, huyo Mungu. Endelea.
hata akamtoa mwana wa pekee.
Mpe. Huyo amemtoa mwana ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ametoa nani?
Mungu amemtoa Yesu, ametolewa mwana ni Yesu, ametolewa
Wewe umetuambia sasa hivi Mungu ni nani?
ni Yesu.
Aha, ukatuambia kama Mungu ni Yesu, nikatoa haya kwa Biblia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, sawa?
Sasa wacha nikujibu pale, soma Mwanzo mpaka 9.
Soma. Lakini wewe, hebu mpe. Hatuwezi soma kama ambaye tunasoma gazeti. Biblia inasema Timotheo kwa sikiza.
Kama hutaki kusoma inapaswa muogope. Mwanzo mpaka 9 si kitabu kikubwa.
Haya, soma. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sasa wewe ukituambia tuseme mpaka mwisho, kaka yeye.
Mwanzo mpaka 9 ni peji 2.
Hatufanyi hivyo. Kazi hiyo hatufanyi kaka.
Asema tusome Mwanzo 1:1 mpaka 9.
Hebu soma.
Inasema
Itafika tu 9 alafu narudia pale pale.
haya, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa
Kama endelea.
inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Hebu mpe historia ya kitabu cha Mwanzo unaijua wewe ama unasema tu kwa mwanzo mwanzo?
Mimi nataka umalize kusoma Mwanzo mpaka 9, kisha ukiuliza swali nitakujibu.
Sikiza kwanza kaka. Sikiza. Usifanye sisi hao watu wote ni watu wenye akili zao wanatusikiza.
Ama hii Biblia ina Mwanzo mpaka 9.
Kitabu cha Mwanzo, sikiza, nisikize kwanza kabla kuzungumza. Kitabu cha Mwanzo hakizungumzii Yesu, kinazungumzia Mungu namna alivyoumba mbingu na
Wao ndio utasoma, mmoja anasoma
nisikize. Mbona hutaki kunisikia?
na kusikia basi.
Uko sawa leo?
Nakusikia.
Ama umepitia kitu kidogo ukapiga piga?
Nakusikia.
Haya, nisikize sasa. Kitabu cha Mwanzo kinasemaje? Kinatangaza ukubwa wa Mungu na Mungu namna kuiumba mbingu na dunia na kumuumba mwanadamu Adamu. Umenielewa? Sasa wewe tunazungumzia Yesu, unalipeleka kwa Adamu na Mungu.
Nakuelewa.
Hiyo haiwezekani, kwa sababu utakuwa unawapoteza hao akili zao. Wamechoka, wengine wametoka makazini wanatusikiza, mambo yaingie kwa kichwa, unayatoa kwa kichwa unayapeleka mahali ingine. Sasa fanya hivi, wewe ungetolea haya kwa Biblia, kitabu cha Marko, Luka labda, Yohana labda, Mathayo. Hiyo ni Yesu anazungumza ama mpango ya Yesu. Sasa mimi nimekuuliza hivi, wewe umetangaza ya kwamba Yesu ndio Mungu wako, sawa?
Nita sawa.
Ehe, nikatoa aya kwa Biblia kitabu cha Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, sawa?
Sawa.
Hata akamtoa mwanawe pekee, sawa?
Sawa.
Ili kila amwaminie huyo mwana apate uzima wa nini?
Wa milele.
Ukasema hivi ya kwamba huyo Mungu ni Yesu. Nikakuuliza kama huyo Mungu ndiyo Yesu, huyu ni mtoto gani Yesu alitoa ili watu wamwamini?
Nikakwambia usome Mwanzo mpaka 9 ambao umekataa isisomwe.
Haya, mpatie asome, watu watakusikia tu.
Endelea.
Mpatie asome baba, soma baba,
Habari za kina Adamu inasema
we soma tu. Ikitaja Yesu unasimama,
haya, ikitaja Yesu nitasimama. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso, lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
soma. Ehe, sawa. Sawa. Ehe, ndiyo, ndiyo. Ehe, ndiyo, ndiyo.
Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji.
Sawa.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo, ndiyo. Sawa.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo. Ehe, ndiyo.
Mungu akanena. Mungu akatenga nuru na giza.
Sawa.
5.
Ehe,
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
ehe, sawa, sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ndiyo.
6. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji,
Ehe, ndiyo, ndiyo.
ikayatenga maji na maji.
Ehe, ndiyo, ndiyo.
Mungu akalifanya anga, akatenga yawe maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini,
Ndiyo, ndiyo. Ukifika tisa unasimama, endelea.
na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ndiyo, sawa.
Ikawa hivyo. 8.
Ehe,
Mungu akaliita lile anga mbingu.
ndiyo, ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. 9.
Ehe, ndiyo.
Mungu akasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu
Ehe, ehe,
na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Si nilikwambia mimi, hiyo ni mambo ya Mungu tu.
Ikawa hivyo. Hata imeisha, imefika 10 haswa.
Haya, mimi nilikwambia hiyo ni mambo ya Mungu. Sasa turudi pale pale, hatujatoka bado. Hii aya hii, haya maandiko kwanza umeyatolea nini wewe?
Biblia ya Kiislamu. Soma King James Version, mtu ambaye ana simu ya internet ama na Biblia ambayo ina King James Version.
Wewe unafikiria internet hatuna? Wewe hebu mpatie sasa kaka.
Yes boss.
Nataka nikuchekeshe kidogo. Nataka nikuchekeshe kidogo.
Sawa.
Yesu amezaliwa na nani?
Azaliwa na Mariamu.
Mariamu, eh? Kwa hiyo Mungu wako tayari ashazaliwa, sawa?
Ashazaliwa.
Oh, kwa hiyo Mungu amezaliwa, eh?
Ndivyo.
Kwa hiyo Mungu wako amezaliwa.
Ndivyo.
Aha, mpe huyo. Nataka nikuchekeshe leo 2:11 kitabu cha Luka.
2:11. Haya, 2:11 kitabu ni cha Luka, nasema
Alipozaliwa huyu mtoto alivishwa nini? 2:11 hapo.
maana leo inasema
Ehe, ndio hiyo hiyo. Ehe. Ehe.
maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Sawa.
Na hii ndiyo ishara kwenu,
Ni ishara kwenu. Endelea. Mtamwona.
mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto.
Za mpe huyo. Nani anavisha pampasi huyo?
Anayevisha pampasi nani?
Mariamu.
Ah, we vipi wewe kaka? Mbona unataka korokoro mpaka watu wanakushangaa nje?
Mariamu ndiye alimvisha Yesu.
Aha, sasa umesema hapo. Kwa hiyo Mariamu alimvisha mtoto wake nguo, sawa? Nguo za kitoto, maana unajua pampers eh?
Ndivyo.
Unajua zamani ilikuwa sio pampers, zamani ilikuwa ni nepi. Saa hii zimekuwa ni pampers. Mavi ya watoto ni pesa saa hii. Wewe unafanya mchezo. Kwa hiyo Mungu wako anavisha pampers kweli urongo?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Oh, kuna mtu hata kuzungumza. Njoo kiti kaka.
Ngoja, ngoja, ngoja boss. Mimi najua nakuleta, mimi nakusikiza. Kuna taratibu, mimi najua nakusikiza, lakini kuna kitu kimoja ambapo unajaribu kuepa. Mimi nataka hiyo kweli lazima utatoboa ndio niamke hapa niende zangu.
Aya, sasa kwanza tumempata wakati alipozaliwa tu Yesu, sawa?
Ende
Amevishwa pampas, sawa?
hivyo
Aya. Jambo la pili, alipofika siku nane baada ya kuzaliwa alifanyweje?
alitahiriwa.
Alitahiriwa. Mungu huyo. Inna lillahi.
Ndivyo
Haya, jambo lingine sasa, Mariamu si unamjua?
mjua.
Eh? Kaka, unajua ameingia kwenye mtandao sasa, ni kwa mtihani kuwasiliana.
Ndivyo.
Nasema hivi, Mariamu ndiye amemzaa Yesu, sawa?
Ndivyo.
Ambao Yesu ndio Mungu mwenyewe, si ndio? Mungu wako lakini sio wangu mimi, wako, si ndio?
Ndivyo. Ndivyo.
Kwa hiyo Mungu wako yuko kwa tumbo, sawa?
Ndivyo.
Mariamu aliabudu Mungu.
Alimwabudu
Aha, wakati Mungu wako yuko kwenye tumbo, Mariamu aliabudu nani?
Mungu.
Yupi Mungu yupi na yuko kwa tumbo?
Alimwabudu hivyo
Yupi alimwabudu vipi sasa? Alimwabudu vipi?
akiwa ndani ya tumbo, alimwabudu hivyo. Sikiza, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Niambie sasa, nakusikiza.
Sikiza, wewe hujui utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza geuza hii jiwe iwe binadamu na amwabudu. Fikiri utaratibu wa Mwenyezi Mungu unaifahamu kwa akili yako. Akili yako ndogo sana, ni yako na yangu. Watu sidhani
Mungu hana tabia.
utoshana Mwenyezi Mungu.
Angalia kaka, sikiza kakangu, Mungu hana tabia ya kugeuka geuka, leo awe mawe, kesho awe mkate, kesho kutwa awe simba.
Kweli? Kweli.
Mungu hana tabia hiyo ya kugeuka geuka.
Ndivyo, lakini huwezi mwelewa Mwenyezi Mungu kwa akili yako finyu.
Mimi sikiza, akili yangu chache Mungu alionipa, sawa?
Yako na yangu. Sawa.
Lakini ninapomjua Mungu mimi hana kiguli cha kugeuka geuka, leo awe mtu, kesho awe simba, kesho kutwa.
Ulijuaje huwa anaweza geuka geuka kama una akili ya kujua kama anaweza geuka geuka?
Mimi Mungu hageuki.
Basi sasa ageuki.
Unajua kwa sababu
Sasa basi au hiyo tosha. Kama unajua ageuki, basi ageuki.
ndugu yangu fanya hivi nenda na kuomba ukasome sana Biblia wewe. Kwa sababu gani unajua?
Kwa nini?
Kwa sababu hivi Mungu wako wewe anaabudu tena. Mimi nashangaa. Mungu wako anampa huyo usikize. 26:39 Mathayo.
Inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa hata niende kule nikaombe.
Kaeni hapa.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Sawa.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akawaambiaje? Ndio. Ndio.
Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Hebu mpatie. Anayeomba ni nani huyu?
Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu anaomba Na Yesu ni Mungu Kwa hiyo Mungu wako anaomba Anaomba Mungu yupi na yeye ndio Mungu?
ndivyo ni Mungu anaomba. Mungu ana nafsi tatu, Yesu nafsi ya tatu, ya pili.
Hebu mpe huyu akusaidie, mpe huyu.
Yesu ana nafsi ya pili, Yesu nafsi ya pili ya Mwenyezi Mungu.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Hiyo nafsi ya pili ndio tunakuja hapo. Mpe huyu kwanza.
Haya, sikizeni watu wakigongana hapo.
Kaka.
Sitaki subiri.
Subiri kwanza.
Sawa, acha niongee mimi.
Ukiingia kwa nyumba yangu, unaingia kwa nyumba yangu unaambia nipatie chai, hata salamu hutaki kunipa.
Habari ya
Haiwezekani hiyo. Habari ya kushinda kwanza.
nzuri tu sijui.
Kaka pumzika kwanza.
Oh.
Sawa kabisa. Yaani hapa tunafundishana, hamna ugomvi.
Ni sawa.
Umenielewa? Yaani ile imani yangu mimi ndio nakupatia wewe, na wewe imani yako unanipatia mimi, tunaiadili.
Ni sawa.
Umenielewa? Hapa hatuko kugombana.
Kabisa.
Umenifahamu eh?
Naam.
Haya, lete swali ama lete maoni.
Ni sawa.
Haya.
Nilisikia tokea jana mkiongea, lakini mnaongea kuhusu habari ya Ukristo na Uislamu.
Mimi nataka niulize tu kitu.
Uliza ndugu yangu.
Ustazi, unaamini Biblia?
Mimi nusu nusu. Yaani naiamini nusu lakini nusu siamini.
Na Qur'ani?
Qur'ani naamini 100% Qur'ani.
Kwa nini usiamini Biblia 100% kama unavyoamini Qur'ani?
Kwa sababu hii mpe huyo. Ndio nakuonyesha kwa sababu gani naamini nusu, na kuonyesha sababu naamini nusu, mpe usikie.
Subiri. Oh.
Yaani sababu naamini nusu, sababu yake ni hii. Mwalimu upo 23:17.
Naam, ipo 23:17 inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ndio. Mpatie huyo bwana kwa Biblia capital letters ni nani?
Bwana anamwakilisha Mungu.
Bwana in capital letters ni nani?
Ni uwakilishi wa Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Haya, mpatie sasa. Sikiza, hata wewe utakataa hiyo Biblia hii. Hiyo Biblia unaikataa sasa hivi. Soma.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Ndio. Ndio. Alafu mpatie ujira. Unajua maana yake?
Ndio.
Ujira maana yake unajua ni nini?
Ni kipato ambacho mtu ukipata baada ya kutenda kazi.
Malipo, malipo ndio ujira. Yaani maana yake ukifanya kazi mwisho unakuwa unafanya nini?
Kipato chako.
Unalipwa, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anakuja kulipwa
Nimekuuliza.
Angalia.
Subiri, subiri.
Haya.
Mimi najua Muislamu ni mwingi wa maneno.
Sio mwingi wa maneno, nakufundisha hiyo.
Ni sawa. Sasa ndio nimekuuliza, unaamini Biblia kwa viwango gani?
Mimi nimekwambia naamini nusu, nusu siamini.
Sasa
Ukaniambia hivi, wewe kama una ile nusu ambayo huiamini ni ipi?
ni sawa.
Nikakwambia hata wewe pia utaikataa. Ndio maana mimi nimetoa aya hii kukuonyesha ya kwamba Biblia yale maneno ambayo siamini ni kama haya, ya kwamba jambo la kwanza tunaambiwa Mungu atatembelea sehemu kisha baadaye alipwe mshahara. Hiyo kwanza nimeona hii hapa kuna makosa. Kuna mtu gani ambaye anaweza kumlipa Mungu mshahara? Nikaona hapa haiwezekani. Hebu mpatie uteremke usikize. Hebu mpatie amalize.
Inasema
Mpatie amalize usikize maneno hapo.
hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Ndio. Ndio. Mungu atalipwa mshahara. Endelea. Nini?
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote juu ya
Nini? Tosha, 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 tosha. Hayo maneno yako sawa hayo? Nakuuliza wewe, jibu.
Ndio nakuuliza, unaliamini Biblia?
Mimi naamini hivi yalivyoandikwa, lakini siamini kama ni ukweli. Wewe unaamini ukweli? Subiri kwanza, subiri. Mwalimu anatoroka, anatoroka, mpigie haya. Unakuja unarusha. Wewe unakwenda kituo cha polisi unarusha mawe kisha unakimbia.
moja.
Utabanwa ushangae. Wewe vipi? Gani bwana?
Nzuri.
Habari za madays.
Nzuri.
Safi. Mimi usinione hivi, mimi ni mwanafunzi tunajifundisha fundisha kidogo.
Nzuri nzuri.
Mimi ni mwanafunzi tu kidogo, lakini tutaenda hivyo hivyo. Haya. Kaka, mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Mimi niite Josiah.
Josiah, karibu sana katika mkutano. Mungu akubariki sana.
Nawe
Wewe, mimi ni Muislamu, wewe dini gani?
Kristo wa Sabato.
Mkristo. Msabato. Aya. Hapo sasa. Kaka, una swali kwanza?
Nao
Halete swali.
nataka uniambie nini maana ya Sabato?
Sabato.
Ah.
Sabato ni siku. Sabato ni siku.
Aha.
Nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Haya, mpe huyo. Mwalimu 4:16 Luka.
Naam. 4:16 nasema Yesu inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndio. Hapo na siku ya mpe maiki. Umeisikia hiyo? Kwa hiyo sabato ni nini?
Ni siku.
Kwa mujibu wa Biblia sabato ni siku.
Siku gani?
Sasa ukiniuliza mimi ndio nataka nikuulize wewe, sabato ni siku gani?
Niulize.
Hii siku ya sabato ni siku gani sasa?
Hebu nifungulie haraka.
Alafu mwambie tu huyo kazi yake kusoma. Wewe mwambie tu atafungua huyo. Yaani wewe typewriter mengine anayajua kwa kichwa, Roho Mtakatifu kwa juu.
16 ngapi Mathayo?
16 ngapi? Haya, ifikirie kama kuna mtu ana swali nje, nafasi ya kuuliza maswali ipo. Unakaa pale unauliza maswali yako yote ambayo yanakusumbua. Vile unavyowaona Waislamu wanafanya, wanazungumza, wewe njoo kwa kiti usema mimi swali langu nauliza hivi, kwa nini Waislamu ABCD? Alafu majibu yanatoka kwenye vitabu.
Oh, anasema tufungue Luka 18:1.
Soma.
Hiyo ndiyo ile ile hiyo 18:1.
Haya, soma 18:1 Luka.
Ameingia kwa mwalimu.
Haya.
Nasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Ndio. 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 Wewe unaombaga siku zote ama unaitoa tu hiyo aya? Wewe unaomba siku zote?
Kila wakati.
Sawa, tuko ngoma throw sasa. Haya. Pia mimi nimetoka kuomba sasa hivi pale. Na ikiadhiniwa bado narudi tena kule kule. Haya, swali lako.
Swali liko
Swali haikosekani, wewe mwacheni bwana. Wewe kama una swali kaa pale uulize. Swali liko hivi, wacha nikutengenezee swali kaka. Angalia, mimi nakutengenezea swali ya kuniuliza mimi. Unanifahamu eh? Wewe unaenda siku gani siku ya ibada?
siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Nakutengenezea swali utakubali. Sawa eh? Kiswahili si unakijua wewe? Unakijua Kiswahili? Ukisikia Jumamosi, mosi maana yake ngapi?
Mosi. Jumamosi ni siku ya Sabato.
Nasema hivi, najua Jumamosi siku ya Sabato. Ukisikia mosi maana yake ni ngapi? Mosi. Kiswahili sanifu hicho. Maana yake mosi ni ngapi? Ama hujajua bado? Mosi, hujui maana mosi?
Najua mosi.
Mosi ni ngapi?
Moja.
Aha. Pili maana yake ngapi?
Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Nasema hivi, usilete kizungu kizungu hapa kuku Kiswahili, sote Waswahili hapa. Nasema hivi, ukisikia mosi maana yake ngapi?
Nisema moja.
Moja. Ukisikia pili maana yake ngapi?
Pili.
Ukisikia tatu maana yake ngapi?
Tatu.
Ukisikia nne maana yake ngapi?
Nne.
Si kama unanielewa Kiswahili changu inapokwenda. Na kutengenezea swali wewe alafu ulijibu pamoja mimi nitakusaidia.
Nakupa
Sasa fanya hivi. Kwa sababu ukisikia Jumamosi inataja mosi pale, watu wanajua mosi maana yake ni ngapi?
moja.
Kwa hiyo ukisikia Jumamosi maana yake siku ya ngapi hiyo? Ukisikia Jumamosi maana yake siku ya Aha, Jumapili maana yake siku ya Jumatatu maana yake siku ya
Kwanza. Pili. Tatu.
Jumanne maana yake siku ya Jumatano maana yake siku ya Alhamisi maana yake siku ya.
Nne. Tano.
Angalia anapiga, angalia anapiga. Huyu si Mswahili eh?
Ngoja, ngoja.
Huyu si Mswahili.
Ngoja, tusiende na Uswahili. Tuende na elimu.
Haya sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Kwa pamoja.
Sawa.
Chukua kitabu ya English Aid uangalie siku imeanzia siku gani.
Siku. Mimi sijui, labda wewe uniambie kaka.
Siku ya kwanza ya juma ndugu yangu ni Jumapili. Maana hata Kristo alisulubishwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi alistirika kaburini.
Okay. Alisulubishwa?
Alisulubishwa siku ya Ijumaa.
Nani huyo?
Yesu.
Una uhakika? Kwa nini asulubishwa? Unajua sababu?
Dhambi zetu sisi wa Kristo na Waislamu.
Waislamu hawapo.
Wanadamu, sema wanadamu.
Waislamu, inna lillahi. Huu ni msiba kaka. Waislamu hapa hawapo. Wewe unawaingiza tu Waislamu hawapo.
Wanadamu.
Sasa sikiza kwanza, nakufundisha jambo. Kwa hiyo Yesu amewabebea nyinyi dhambi zenu kweli?
Binadamu kwanza. Dhambi za binadamu.
Kwa ndio maana akapelekwa wapi?
Mbinguni.
Akapelekwa msalabani akasulubishwa.
Kasulubishwa.
Sasa hayo maneno yako hayo tunataka tuangalie kwa kitabu, wasemaje? Tuangalie kwa kitabu hayo maneno unayozungumza, tuangalie kwa kitabu wasemaje? Tusitumie akili.
Kwa kitabu tuangalie. Wewe umesema sawa, nisikize. Yesu amepelekwa msalabani akasulubishwa kwa sababu ya dhambi zenu, si ni kweli?
Naweza pata King James Version hapa.
King James Version ndio hiyo hiyo 1952, tena ya zamani sana, ya mababu na mababu.
Ya Roman Catholic ndio hiyo.
Alafu kuna Biblia zingine, kwa nini uzitoi kaka? Hebu toa zingine hapa ziko. Toa zingine hapa. Mtolee, kuna nyingine nyeupe nyeupe iko hapa ndani. Hizi Biblia zinatakikana kuwa mezani. Angalia sasa. Kaka, unasikia?
Ndio. Nakusikia.
Yesu unasema alikubebea dhambi, sawa? Waonaje tumuulize, we Yesu wewe umebeba dhambi, tumuulize wasemaje?
Ako wapi?
Tunamuuliza kwa kitabu, kwani tunamuulize mwenyewe?
Muulize.
Haya, tunamuuliza kwa kitabu, mpe huyo. 8:21 Yohana. Yesu wewe, je, umewabebea watu dhambi kweli ama ni story?
8
Soma mwalimu. Yesu ajibu.
8:21 kitabu ni cha Yohana inasema.
Inasema nini?
8:21 inasema basi
Ndiyo.
akawaambia.
Yesu akawaambia tena.
Akawaambia tena.
Yaani kuna inamaanisha aliwaambia mara ya kwanza, anarudia tena kuwaambia. Anasemaje?
Basi akawaambia tena.
Ndiyo. Sawa.
Mimi naondoka.
Mimi ninaondoka.
Nanyi mtanitafuta.
Baada mimi nikiondoka, nyinyi mtanitafuta. Endelea.
Nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nanyi katika Mpe. Yesu anasema kila mtu atabeba nini? Unaona? Vitabu hivyo kaka, si mimi, ni Biblia. Yesu anasema ya kwamba mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi.
Wapo mpaka lini?
Mimi sio mpaka lini. Kaka, angalia, angalia nisikize.
Wapo mpaka lini?
Nitazungumza nikiwa namaliza mkutano, ndio utajua mpaka lini. Nasema hivi, kwanza tumalize hapa. Yesu anasema kila mtu atabeba mzigo wake
mwenyewe.
Kwa hiyo pia wako utabe. Usimsingizie, hajasema hayo. Yesu anasema kila mtu atabeba wa kwake. Umenielewa? Umenifahamu? Alafu jambo lingine ambalo umelizungumza bado si halijaniingia kwa akili, kwa sababu unajua mtu kupelekwa msalabani ni hatia, ama hulijui hilo?
Hii ilikuwa ni unabii na ilifanywa unabii.
Sawa.
Ilikuwa lazima itimie.
Sawa, itatimia, ilitimia.
Na ndio ilitimia.
Sasa subiri. Wewe unajua mtu kupelekwa msalabani ni hatia, unaijua hiyo?
Ile ndio ilikuwa njia pekee.
Sawa, njia pekee, njia shortcut haina shida. Lakini mtu kupelekwa msalabani kwa Biblia unajua ni hatia? Ama hujui hilo?
Ni hatia.
Ni hatia na kufundisha mimi. Alafu chukua hayo maandiko uende ukaulize huko mchungaji kule kama haya maneno ni kweli ama ni urongo. Mwalimu, mpe mwalimu nikufundishe. Mimi nakufundisha, ukitoka hapo uyaweke kichwani. Kesho umlete mchungaji hapo. Mwalimu, Kumbukumbu la Torati 21:22.
Inasema
ndio, akiwa badilisha, nipigie Wagalatia.
Wagalatia
3:13 Wagala. Hiyo nzuri sana hiyo. Hiyo nzuri sana.
Wagalatia.
Nzuri sana hiyo.
Wagalatia 3:13.
3:13 Wagala. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hebu Waislamu kwanza niwaone kwa ishara. Kila Muislamu ainushe mkono. Niwaone. Aha. Ateremsheni. Kama wewe ni Mkristo unampenda Yesu ndio mwokozi wa maisha, hata usione aibu, inusha mkono. Mimi sikuiti. Inusha mkono niwaone waliotembea katika kikao cha siku ya leo. Mungu awabariki sana. Semeni amen. Mungu awabariki bwana. Wewe ukitaka kama hutaki kubarikiwa na Mungu, si mtihani huo. Haya, sasa ndugu zangu ni Waislamu inshallah. Kwanza sisi tuko hapa, tumeanza mkutano siku ya jana na tunaendelea bado. Wiki hii ikiisha tuna safari nzito sana. Tunahitajika, tuko na mkutano takriban mikutano iliyofuatana kama 6. Tunakwenda kule kufanya dawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakaa kule takriban mwezi mmoja na nusu, Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa tunawaombeni jambo moja. Jana tulitangaza hapa, inshallah tunafanya tunatengeneza mfuko wetu wa kusafiri. Manake huwezi kwenda ukapanda basi ya mtu pale, utafukuzwa mbio nyingi sana.
Mpaka ujipange. Kwa hiyo tukasema inshallah tutawaambieni nyinyi Waislamu inshallah mumkopeshe Mwenyezi Mungu ambaye siku ya Kiyama, wakati Mtume anasema wakati roho mtu inatoka, Allah anakuonyesha mahali unakwenda. La yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fi janna, roho ya muumini haiwezi toka mpaka Allah kuonyesha unakwenda wapi na sababu yake ni nini. Ili upate sababu sasa, mkopeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wallahi Waislamu tunaombeni inshallah kwa ajili ya Allah. Tumeanza jana kuweka mfuko wetu wa safari, angalau la jana tumeweka shilingi 1000. Leo tunahitaji angalau tuweke hata kama ni 3 4 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukinipatia support nikienda kule nikimtangaza Mwenyezi Mungu, lao itatokea nusra, mtu atakubali Uislamu aingie katika Uislamu, wewe unaandikiwa ajili hata kama uko kaburini. Mwenyezi Mungu anakuandikia kwa sababu mja wake ameingia katika dini na bado anafanya ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah na waombeni Waislamu wapatikane Waislamu kama 5 wamkopeshe Mwenyezi Mungu angalau shilingi 200 peke yake, 200 peke yake, ambayo haitokufanya wewe kuwa maskini. Ukimkopesha Allah 200 huwezi ukawa maskini shekhe, wallahi nakwambia. Mwenyezi Mungu anasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, yoyote anayetoa pesa yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin anbatat sab'a sanabil, ni kama vile tembe ambayo kwamba unaipanda chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu anasema anbata sab'a fi kulli sumbulatin mi'ati habba, inatoa katika mbegu moja inatoa 100. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakulipa 100, shilingi yako moja Allah anaipiga mara 100. Na kuombeni inshallah, Muislamu wa kwanza yuko wapi? Shilingi yake 200. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa, Mwenyezi Mungu awasalisheni inshallah. Naona inshallah Waislamu, lete 200 kama uko naye kwa ajili ya Allah. Wallahi hupotezi shekhe, hupotezi kila kitu hapa duniani. Tumekuja kupita, hamna mtu anaishi katika dunia hii milele. Iko siku tutakwenda kukumbana na Mwenyezi Mungu Mola wetu, tuanze kuuliza maswali, dini yake tuliipeleka vipi? Je, tuliitangaza? Maswali haya yatakuja sisi wakati tuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukasema inshallah tunahitaji sapoti yenu Waislamu kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakwenda kutulipa jazaa duniani na kesho siku ya Kiyama. Hapa duniani tumekuja kuchuma, tumekuja duniani kuchuma. Kwa hiyo tunachuma duniani ili siku ya Kiyama tujue kitabu chetu kitaandikwa nini. Maanake saa hii malaika wanaandika kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Wallahi malaika wanaandika kila tunachokifanya, kila ukitoa shilingi yako ama 100 yako ama 50 yako ama 200 yako, wallahi malaika wanaandika, anamwambia Allah. Tena masaa haya ndio malaika waliokuja jana kuanzia alasiri, hizi ndio mida zao, wanapeleka habari kwa Mwenyezi Mungu wakimwambia Allah, ya Rabbi, Mola wetu wewe, haya masaa tunakuambia tumetoka katika sehemu fulani, kuna watu wanakutangaza wewe Mwenyezi Mungu na wanatoa katika njia yako. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni. Semeni amin. Kila anayetoa shilingi yake Mwenyezi Mungu amlipe jazaa duniani na akhera. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atufungulie, atuondolee mazito. Semeni amin. Manake sadaka hii tunayoisema, Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'ti ahadakum al-maut. Mungu anasema toa pesa yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kabla mauti hayaja kufikia wewe. Unakuja siku roho yako inatoka, unamwambia Mwenyezi Mungu, malakul maut amekuja kutoa roho yangu, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, nipatie muda kidogo angalau nirudi nikatoe, sikutoa juzi. Mwenyezi Mungu anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ikifika imefika, hakuna kurudi duniani kwenda kutoa sadaka, hakuna. Kwa hiyo unatoa hapa hapa, muda ndio huu Waislamu, ile uko nayo inshallah, sacrifice yourself because of Allah tabaraka wa taala. Allah atakwenda kuwalipeni jaza fi dunia wal akhirah. Kile uko nacho Muislamu, 50, 100, 200, mletee shehe wangu hapa tujue angalau leo tumeweka ngapi katika mfuko wa safari yetu ya kuondoka. Haya, tumerudi pale mezani. Kaka, ilikuwa nimemtolea haya huyu.
Naona kukuja mgeni, lakini ngoja tumalize huyu alafu tuta
Nitampatia kijana huyu. Kijana nitakupa wewe, subiri subiri kidogo. Tayarisha swali yako hata kama ni maswali 10. Kaka, umenielewa? Lakini ilikuwa nimetoa aya mimi. Ilikuwa nimetoa aya. Mwalimu.
Wagalatia.
Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Soma.
3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Ndio ndio. Alifanya nini? Kwa kuwa Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Endelea.
kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu, kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Kwa maana imeandikwa. Imeandikwa nini? Aangikwae, aangikwae. Mpatie kaka. Umesikia habari hiyo? Biblia inasema kila mtu anayeangikwa kule msalabani amelaaniwa na nani? Inakuwa vigumu kujibu.
Amelaaniwa
Amelaaniwa na nani?
Mungu
Yoyote anayewekwa wapi?
anaangikwa msalabani.
Kwa hiyo Yesu kama ana Mungu wake na sisi tuamini, yeye atakuwa sio nani? Umeelewa?
Sasa mimi nakupata.
Na kuonyeshana ingine mpe huyo, alafu ndio umalize kusema 20:19 na kuongeza na ingine kaka Yohana, fanya haraka kijana.
Nimeiona mwalimu, Timotheo wa kwanza hii aya 20:19,
Na kuonyesha ukitoka hapa ujue kabisa hapa kweli yule mwalimu alisema ukweli kabisa. Yako wazi yameandikwa. 20:17.
20:17 inasema Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yohana. Akawaambia, ndio, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba mimi Yesu. Endelea.
lakini enenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba,
Enenda, Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Mpe kwanza. Hapa Biblia inamaanisha Yesu alikuwa na nani?
Sema tena.
Hebu mpatie arudie. Soma mwalimu.
Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Sija kwa Baba. Endelea. Kwa ndugu zangu ukawaambie. Subiri kwanza kabla hujamaliza. Yesu uko na nani hapo?
Yesu kuna ndugu na kuna baba.
Aha, umenielewa? Kwa hiyo hapa tunaonyesha ya kwamba Yesu yuko na ndugu zake, sawa?
Sasa mimi na kuna baba,
Kwanza kabla ya baba tunaonyesha Yesu yuko na nani?
ndugu zake.
Ndugu zake. Mungu yuko na ndugu?
Yaani katika miujiza ya Kikristo ambayo mimi ninapenda sana ni kwamba ya kwamba
Unajua ubaya wako wewe, hutaki kufuata kitabu, unataka kufuata mambo yako ya kanisa. Hiyo ndio tatizo.
sawa sawa sawa, kuna kiroho na kuna kimwili.
Angalia, Biblia inasema Yesu kabla ya kiroho na kimwili, Biblia inasema nenda kwa ndugu zangu kawaambie, sawa?
Ndugu, hata mimi ni ndugu ya Kristo.
Kwa hiyo Yesu yuko na ndugu zake, sawa? Sawa, sio safi.
Sawa kabisa, sawa sawa.
Mungu yuko na ndugu, Mungu mwenyewe yuko na ndugu.
Hana ndugu wala hafai kuwa naye,
Aya, subiri hapo hapo, mpe maliza. Mungu hana ndugu, Yesu yuko na ndugu zake. Twende sasa, utanielewa.
inasema, lakini enenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ambaye ni baba yenu. Rudia tena sikie. Ambaye mpe. Yesu anasema yeye yuko na nani?
ako na Mungu wake.
Na Mungu wake. Yesu ndio Mungu wa nani?
Mungu wetu
Kwa hiyo Yesu yuko na, kwa hiyo kama yeye yuko na Mungu inamaanisha yeye sio nani?
Mungu katika mwili si Mungu,
Hata katika mwili, katika roho potelea mbali.
katika mwili si Mungu kabisa.
Kaka, ndugu yangu, kaka, usinifurahishe. Angalia kaka, mimi nimesema atapata swali, si nimesema atapata swali huyu? Ashapata swali tayari. Sasa subiri kwanza, swali lako linakuja, nitakujibu tu. Kaka hebu mwashie mic aizungumzi hiyo.
Iko sawa?
Ni yeye sasa.
Sasa okay, sasa ona mwalimu wangu, ona ndio mwalimu wangu,
Kaka, nimekwambia jambo moja. Mambo yetu ya nyumba zetu za ibada yaache. Sawa?
ni kweli,
Mimi nikileta yangu ya msikitini hutonielewa. Na mimi nikileta ya wewe ukileta ya kwako kanisani hapa hatutoelewana.
ndio
Umenielewa?
ni kweli.
Mimi na wewe tuangalie vitabu. Qur'ani izungumze vipi, Biblia isemeje? Sawa?
Hapo nimekubali.
Ndio tutaelewana.
Au sio?
Hapa tunaambiwa kwa Biblia, Yesu anasema mimi nakwenda kwa Mungu wa ambaye huyo Mungu wangu ndio Mungu we.
Mungu wangu ndio Mungu wenu
Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi, sawa?
kabisa.
Kwa hiyo kama yeye yuko na Mungu, ina maana yeye sio nani?
Yeye si Mungu katika mwili.
Bas, si Mungu katika haya ni Mungu vipi sasa? Sasa niko hapa. Haya ni Mungu vipi sasa? Nieleze sasa.
Kama Mungu kulingana jinsi mimi nilivyoamini, ndio nataka nieleze tena kwa mara ya pili. Katika Biblia ukiangalia katika Mwanzo kuna Mungu.
Kaka, maiki mpaka imekushangaa. Maiki yenyewe inakushangaa.
Mbona mimi nikishike iko sawa, lakini akishike iko sawa.
Imeanza kumshangaa maiki. Haya kaka.
Unajua wewe unasiba hii.
Haya ongea. Angalia, hapa kuna taa inawaka, inatumia huku.
Haya, sawa. Haya, imekubali. Sasa mimi nikifuatilia Biblia ama
Ndio.
maandiko yananiambia hivi.
Ndio.
Kuanzia mwanzo Mungu alikuwa akifanya ibada na binadamu ambaye alikuwa.
Wapi imeandikwa Mungu alikuwa akifanya ibada? Wapi? Itoe kwa Biblia. Mungu anafanya ibada. Hiyo ni mpya. Sijawahi iona mimi, nimesoma Biblia yote. Wapi Mungu anafanya ibada? Mungu mwenyewe aanze kufanya ibada. Wapi imeandikwa?
Sasa kama siwezi kufungua maandiko, lakini najua yale maandiko nikiyasema utajua.
Kaka Angalia. Angalia kaka.
Ndio.
Hatutumii kichwa katika kuzungumza. Sawa? Wewe ukileta mawazo yako niletea kwangu hatutaelewana.
Haya, sawa.
Biblia ukisema Biblia inasema wapi imesema?
Mwalimu.
Ukisema Biblia inasema wapi imesema?
Ona. Mwalimu, iko hivi. Nataka usome ile mstari ambayo inasema ya kwamba katika shamba la Edeni kila siku jioni na kila siku Mungu alikuwa anafanya ushirika na Adamu katika shamba la Edeni.
Mungu Sijui hiyo.
Umeona hujui hapo?
Sijui kwa sababu Mungu anafanya ushirika vipi? Manake yeye ndiye muumba Adamu. Mungu hataki ushirika aina yoyote. Sasa ukiniambia Mungu anafanya ushirika na nani ushirika? Na Mungu ufalme wake hampi mtu.
Katika Mwanzo
Mungu ufalme wake overall boss hawezi kampa mtu.
iko katika Biblia.
Kaka, hebu mpatie huyu, kuna swali moja. Mpe huyu kwanza. Kaka, vipi umeniambia uko na swali?
Ndio. Niko na swali.
Lete kakangu.
Nakupa andiko moja ndugu yangu.
Alete.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Nishasoma tayari. Gani swali yako iko wapi?
Upate jibu la huyu aliposema kwamba Yesu ni Mungu na tena ni mwanadamu. Yohana 1:1.
Sasa nishakusomea tayari. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Na 2,
Tatizo liko wapi? Mbili vipi tena?
Yohana 1 ikifuata hadi chapter 1 verse 1 and 2.
Hebu msomee ndiye anielewe ninachozungumza. Mpe msomee mwalimu haraka haraka, muda umeisha.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Waislamu inshallah, tumebakia na 1500. Kwa hiyo watu wakipatikana Waislamu 15 wamkopeshe Mungu shilingi 100. Umkopeshe Allah kipindi hichi cha magharibi shilingi 100, hesabu yetu ikamilike ile tuliyosema ya kwamba tunaanza kuweka mfuko wetu. Jana tuliweka 1000, leo angalau tuweke zingine tatu, kesho ingine tena tuweke zingine, ili siku ya mwisho ya kuondoka tupate mfuko wetu wa safari wa kukamilika inshallah. Nani Muislamu atatuanzia katika Waislamu 15 wamkopeshe Allah shilingi 100 peke yake? Muislamu wa kwanza yuko wapi? Naona dada yangu, Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri, semeni amin. Wa pili yuko wapi Muislamu? Lete Muislamu, lete. Lete inshallah. Muislamu wa pili namuona ndio huyu hapa. Muislamu wa pili. Lete mwingine inshallah. Muislamu hata kama ni 50 lete. Hata ni 50 lete, itatimia. Nimemwona Muislamu wa pili hapa. Nani mwingine?
Nyuma yako
Waislamu 15 kwa ajili ya Allah. Waislamu 15 peke yake na waitajini inshallah kwa ajili ya mfuko wa safari. Maanake tukiondoka hapa tutarudi, wakati tukirudi sasa tutakuja kuwapatieni habari. Hapa hapa inshallah. Waislamu wangapi? 50 100. Hesabu hizi Sheikh. Ikifika Waislamu 15, 1500 hizo itakuwa tayari Siku ya leo hesabu imekamilika. Tuangalie kesho tutaongeza ngapi, ili mradi mfuko wetu wa safari wa kwenda kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamilike.
Utimie
Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Allah walipeni jaza yenu hapa duniani, kaburini na kesho akhira inshallah. Muislamu mwingine fanya hesabu haraka haraka shekhe, ikitimia Waislamu ikitimia tu inshallah, mambo inakuwa sawa sawa. Shika hata kama una 20 una 10 letee shekhe, wallahi manake watu daraja Mwenyezi Mungu amegawanya.
nyuma yake
Wakoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kila mtu daraja yake. Hata kama hauna 50, lete 20 yako, utafanya hesabu itimie tu 1500, kazi itakuwa imesonga. Siku ya kuondoka ikifika tusihangaike bana. Mashehe wanahangaika barabara, maana mmefika Mtito Andei, mnaambiwa sasa mtashukia hapa shekhe, ndio kiasi ya pesa yenu, si aibu hii? Ehe, mashaallah, barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa lete shekhe, fanya hesabu haraka haraka. Wewe ukipelekwa banki watakufukuza. Akipelekwa banki anatolewa mbio huyu. Wewe unaambiwa fanya hesabu haraka haraka, watu 50 wamepanga hapa, wanakungoja wewe wakamilishie hesabu.
anafutwa kazi hiyo hiyo siku.
Bana, ngapi shehe wangu?